Ujawa kwamba ndo Mayele mzee wa kutetema mpaka ile mechi ya Ngao unakuja kwa nafasi moja bila Mayele ndo huyo, lakini klabu itakuwa na short term solution kwamba tuna Makambo hapa na experience sawa, lakini kwenye uzoefu unapotaka mzoefu mtu tunaye katikati, ndo timu ambazo sasa inapambana isi pengine ndio itachukua wengi wa aina hiyo ambayo inapambana ibaki kwenye ligi, inaangalia sasa hao waliotufikisha hapa wanahitaji nguvu gani ya ziada, tuongeze namba mbili mwingine, labda wanapancha sana, au tuzibe pale kidogo, tuweke pale kidogo, si ndio?
Bado bado hajakuwa na jina hivyo. Mm. Yupo huyo. Mm. Mm. Mm.
Timu ambazo ziko kwenye mbio za ubingwa sasa ziko za aina mbili au tatu. Kuna ambayo iko set kwamba tunapata ubingwa, kikosi chetu kizuri, hatuhitaji maongezo mapya, pengine tupunguze ili tutoe wachezaji ili tupate pesa.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wengine ambao raundi ya kwanza nilikosa sana magoli, nataka striker wa kuweka kamba, ataingia mfukoni, atachukua striker, kwamba striker kaa pale, au mimi nataka mido sasa, kwamba hapa nikifumua mido mimi yule kiongozi mimi namfikia.
Striker. Mm.
Kwa hiyo kuna huyo pia kusajili hivyo, ndio usajili hizo za zile za Januari ambazo zinashtua watu, ambayo unasema da, imekuwaje?
Mm.
Hasa kwa klabu ya Simba na story ya Clatous Chota Chama pamoja na Kibabage na wengine wa bure. Kabla tujasema hiyo pia ndio injili ndio inafanya usajili huo. Sasa karata zinachezwa nyingi sana kipindi hiki.
Mm.
Kwa hiyo ukisikia bure na mwenzako anataka bure, unaweza kumpunguza mtu ili upunguze gharama kama Singida walivyofanya. For free mtamlipa nyie.
Mm.
Mimi kwangu kuna gharama za chama nimezipunguza kwa sababu kuna watu nimewapokea for free, nitakuwa nihamishie mshahara kule na posho ziende kule na matumizi mengine yaende kule.
Uko. Mm.
Kwa hiyo ina make sense kufanya hiyo biashara, especially sasa kwa kikosi kama cha Singida ambacho kinapambana kimataifa, kipo kwenye ligi ya ku maintain mbio za kwenye top 3 ama top 4, ndio kinaziba plug kwa staili hiyo, kwamba pap ya bure nyepesi, siingia sana sana kumalizia msimu, lakini na watu ambao wamekuja sasa kuziba namba, si ndivyo?
Mm. Mm. Mm.
Na nyingine sasa inafika huwezi kuresist kwa sababu unakuja unamtaka Damaro, lakini kwako mimi kuna mtu namtaka ambaye kwangu mimi nikimtoa Damaro ina make sense zaidi kwangu mimi si nani?
Mm.
Singida.
Mm.
Lakini ulipokuja kwangu umekuja naye kibaili kwa akili ile kwamba hii Januari sina yeye, kwa na mimi na take advantage kwa sababu namtaka Damaro for free na mimi nipe fulani for free.
Sina hela. Mm.
Biashara inatembea inatembea.
Mm. Kwa hiyo biashara kama hizo bodi zinawaangalia tu au haziingilii kwenye
As long as hazivunji taratibu, hazivunji nini, na ndo advantage ya usajili. Yaani pamoja kwamba sikupende, lakini faida yake ndio hiyo kwamba inazipa timu nafasi ya pili ya kupambana kwenye ligi. Kuna timu ambazo zina wachezaji kwenye majeruhi, unafanyaje?
Mm.
Lazima usajili, huna namna. Na utaingia sokoni utafuta bei rahisi wa mkopo, utajaza kuziba watu walifanyaje, waliumia.
Mm.
Uko kwenye mbio za ubingwa, kinachokusumbua ni magoli.
Mm.
Striker yule pale, unafanyaje?
Mm.
Unaenda na nani? Na striker. Lakini umepewa chance katikati ya nini? Ya msimu. Imagine katikati ya msimu kwa kuna usajili.
Mm.
Sometimes mtu anachukua ubingwa sio kwa sababu mtu amekosa ubingwa, sio kwa sababu ana timu mbaya, alikosa tu mtu mmoja ambaye kama angekuwa fair kumsajili mtu alishuka daraja kwa sababu alikuwa alikosa watu wawili.
Mm.
Timu nzima ina pancha, huwezi kumaliza msimu mzima wote wako salama. Kwenye mchezo unatokea ni mchezo wa contact. Kwa hiyo lazima tutasajili.
Mm.
Kwa hiyo as long as haivunji sheria aina yoyote, sio kamari, ni advantage pia ndio hapo sasa biashara inapoingia karata zinapochezwa. Ukiwa mzembe ndio zinakupita.
Lakini soka letu linaendaje? Yaani kwa staili hii sasa soka letu tunalipelekaje?
Soka letu sasa kwa staili hii soka linavyoenda, mimi sidhani kama ni kuna udhaifu mkubwa kiasi hiko mpaka tuanze kuwaza sana.
Mm.
Itakuwa mbaya pale ambapo sasa tutaingia kwenye masuala ya kifedha, tutaingia sasa kwenye rushwa zaidi, tutaingia hadi kwenye upangaji wa matokeo, kwenye kusaidiana kupeana ubingwa, kufanyiana fedha, ndio itakuwa mbaya.
Mm.
Kuna sajili ambayo unaona kabisa hii make sense. Kwa nini timu ya pili au kwa nini timu ya nne ambayo ina urafiki na timu ya kwanza imemtoa kiungo wao muhimu kumpeleka kwenye timu inayopigania ubingwa, wakati wao wapo kwenye mbio muhimu, na wakati huo wale wakubwa wamewapa mmoja mdhaifu wa kuzibaziba pale.
Mm.
Kwa nini hii itokee?
Mm.
Na ukiangalia wana mahusiano labda ya mmiliki, wana mahusiano labda ya mtu fulani, inapambana isishuke daraja, katoa wachezaji wake watatu muhimu kashusha kule, anapambania timu isishuke.
Mm. Mm.
Sasa ikitokea imefika mazingira hayo, ndio inakuwa ni mbaya kwenye soka, lakini ikiweza kuzuilika isifike huko, na so far sasa hatuna ushahidi, hatuna uhakika, je, imezuilika ama haijazuilika?
Mm. Mm. Haijazuilika. Mm.
Lakini kama imetokea na yuko ndani TFF hapo, vyombo husika vipo, kwa sababu hizi biashara sio, kuna namna hapa integrity ya sports inaharibiwa.
Mm. Mm.
Ule ugentleman, ule uungwana kwenye mchezo sasa sio fair, kwa sababu kwa mfano kama kuna malalamiko kuhusu klabu ya Chelsea nchini Uingereza, ambapo mmiliki wao pia anamiliki Strasbourg ya Ufaransa, mauzo yao ya wachezaji kidogo yanaleta mashaka.
Mm. Shida.
Manchester City inamilikiwa na bwana Khalfan, lakini pia pamoja na kumiliki na Bwana Khalfan, kampuni hiyo inamiliki baadhi ya timu nyingine chini ya kampuni ya mama ya City Group, ambapo kuna New York City FC ya Marekani, Manchester City wapo na timu nyingine nyingi pia ambazo wanazimiliki chini ya mwamvuli mmoja. Inapotokea sasa hizi timu zinafanya biashara za kusaidiana kwenye kukimbia FFP, zinafanya biashara kwenye kusaidiana, unaona kabisa hapo kuzidiana wachezaji na kila kitu kama hicho, inakuwa inaleta mashaka. Kwa mfano kama Chelsea na Strasbourg, makelele yamekuwa mengi kiasi kwamba sasa kuna baadhi ya tuhuma huwezi hata kusema hapo inakuwaje. Au kama pia mmiliki wa Fulham na timu ya Ugiriki ile. Unaona kabisa kwamba Marinakis hapa anachokifanya hii sio fair. Na nadhani pia imetokea msimu uliomalizika Crystal Palace ilikosokosa kukataliwa isishiriki Ulaya kwenye Europa League kwa sababu mmiliki wa timu ya Crystal Palace anamiliki timu nyingine ambayo inashiriki michuano pia Europa League. Kwa hiyo mmiliki mmoja hawezi kuwa na timu mbili kwenye michuano
Mmoja.
Sasa Ulaya wenzetu wameweza kuzuia hiyo. Na ikabidi mmiliki wa Crystal Palace atoe pesa zake zote, aseme mimi similiki kule, ni kampuni nyingine, nifanyike biashara ya haraka ya kampuni yake iuze timu ili Crystal Palace iingie kwenye ligi ya Ulaya. Kwa hiyo unaona pia kuna moments kama hizo zinatokea.
Natokea.
Ila kama ina afya kwenye ligi inatakiwa iachwe isiguswe. The issue sasa inakuja ni kwamba je, hizi timu zilizochukua wachezaji madhumuni ni yapi? Kwa mfano ndio hiyo, kwa nini Simba Clatous Chota Chama? Kwa nini Simba Kibabage? Na kwa nini isiwe? Wana uzoefu kwenye ligi, wameshacheza raundi ya kwanza kwenye timu zao, wameperform vizuri, wanakuja kuingia ni direct replacement kwenye first 11, pa tunaziba plug pale ambapo pameachia.
Achia.
Tukishaziba plug kwenye maeneo haya, si ndivyo? Tunaangalia sasa tuna watu waliokuja wanaweza kuipeleka vipi mbele mpaka tufike salama. Na wamesijui maeneo ambayo wanahitaji. Kuna sehemu nyingine huwezi kuwalaumu sana Simba kwa sababu ni majeraha. Hauwezi kuambia Simba ndio msababisha Kamara aumie. Au Tanzania One mpya aumie ambaye naye hajakaa kidogo haja Tanzania tena One mwingine mazao. Kwa hiyo sio kwamba wamelazimisha wale waumie, hapana, ndio imetokea. Na huwezi kuona magolikipa sita, watatu wenyewe tena ni wengi, watu wengi magolini wawili. Siku hizi kama zamani magolikipa watano wanne watu wanapunguza, wanajaza wachezaji wa ndani. Kwa hiyo imebidi pia waongeze goalkeeper. Sasa swala la goalkeeper anajua ama hajui, sasa si wamekuja. Watadaka tutaona.
Pambaneni.
Tuone sasa kama anajua ama tutajua.
Haya.
Lakini kwa Anko Chama ina make sense, kwa Kibabage ina make sense for now. Kuna watu nadhani watakuwa against sana, hata kama super perform kwa watu ambao wanategemea. Huyu sio Chama yule kwenye prime, sio Kibabage yule ambaye pia alikuwa ni wa moto kipindi kile. Kwa hiyo tusubiri tuone sajili za kawaida, biashara za kila siku. Pamoja na hayo pia Dar es Salaam Young Africans pia wametisha usajili, wameboresha zaidi kuliko vile watu kufikiria.